Hivyo. Tumechukua hela mama, tujachukua hela mama, tumechukua. Mzize mtoto mdogo, Chama kwao mzee, kwetu kijana. Hiyo hiyo, wei wei wei, waandishi waandishi, majirani, huku kuna goli 10 huku. Wei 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 wei,
Mechi mbili.
Mechi mbili goli 10, mechi mbili goli 10. Alafu hapo Gamondi hajapanga kile kikosi chake,
Kikosi chake hajakipanga,
kikosi chake chenyewe
kumbe bado.
Pale bado alikuwa anaangalia hawa Burundi na hizi njaa zao tutawaweza. Sasa kumbe wenyewe walaini, hata kukua kienyeji wameshindwa kumaliza.
Wao hawajapata goli hata moja kwa Young Africans. Hii ina tafsiri gani Jesse?
Kwa Yanga hii huwezi kupata goli bwana. Unajua kupata goli kwa mtoto wa kike ni ngumu sana. Namaanisha kupata goli kwa mtoto wa kike ni ngumu.
Kumaanisha
Yaani Burundi aje kwangu alafu apate goli inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mpira watoto wanajua, sio kwamba hawajui. Wako vizuri, wameperform vizuri, lakini Yanga ni kubwa kuliko ya kwao. Yanga ni kubwa kuliko ya kwao.
Pale kwa Chama pale leo.
Wewe kaka, hamna kuku wa Burundi wamemaliza. Wa Burundi wamemaliza kuku.
Pale kwa Chama pale pale assist 4.
Jamaa anajua mpira, tuache masiara. Tuache ngonjera nyingi, siasa za mpira. Chama anajua. Chama alivyokuwa Simba alikuwa chiba, lakini amekuja Yanga kanyoka kama mimi. Anambeba mwanamke afa anafanya mazoezi, anaenda wa wa. Hata Maalum.
Kumbe alikuwa maalum.
Wanakwambia eti wanakula dawa, hapana, ni mazoezi maalum. Unapotaka kitu lazima ukipanie. Unapotaka pointi fulani lazima kitu ukipanie. Ndio maana na mimi nawaambia waandishi, nitafuteni clip ya Chama anayofanya mazoezi kama yale akiwa Simba. Mimi nawalipa hata laki nalipa.
Kumbe hakuna, hakuwahi kufanya hivi.
Asubutu. Hamna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho. Na mashaka na Dube mpaka sasa hivi au tusimchambue tena?
Unapomzungumzia Dube unaizungumzia hela ya mama. Unapomzungumzia Dube unazungumzia hela ya mama. Dube ni hela ya mama.